Kuanzia mstari wa kwanza. Naomba unisikilize kwa makini. Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herodi, tazama, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Sikiza sasa. Basi mfalme Herode aliposikia hayo, alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo azaliwa wapi? Nao wakamwambia, katika Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna kitu hapa nataka ujifunze. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kile tunataka kujifunza ya kwamba hawa wasoma nyota walipokanyaga kwa Herodi, walimpa habari ambayo Herodi hafai kuipata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi tunaelewana? Sababu wao walisoma nyota wakajua ya kwamba mfalme amezaliwa. Na walipofika kwa Herodi wakamwambia, mfalme amezaliwa wapi? Maana tumeona nyota yake. Sasa Herodi akaona mfalme gani anazaliwa, na hapa ni mimi nikiondoka mtoto wangu arithi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Herodi alifadhaika. Hebu angalia, mtoto amezaliwa, mimi ni mfalme. Kitambo mtoto akue, si mimi nitakuwa nimefariki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama mtoto amezaliwa, mimi labda niko na miaka 60 na ndiye amezaliwa, muongezee miaka 30, nitakuwa na 90. Hapo ni nini cha zaidi? Sababu hapa Herode alikuwa anajua mimi nikiondoka ni mtoto wangu atari. Na pale pale kwa Herode, vile yeye alifadhaika, hata Yerusalemu ilifadhaika, kwa sababu kuna watu Herode alikuwa anawasaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hii habari njema kwamba mfalme amezaliwa, Herode alifadhaika. Akaanza kutafuta ili aende auwe huyo mtoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa unaweza kuta na hawa walipoenda kwa Herode, nyota alipotea. Na Herode akawaambia, mimi sijui, endeni mkipata habari ya huyo mtoto mniambie na mimi niende nimsujudie. Si hata anaenda kumsujudia, anaenda kumuua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa unaweza kuta katika maisha haya Mungu anaweza kuwa anataka akwambie kitu, lakini kile Mungu amekwambia utaenda uambie the wrong person. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu nakuta hapa duniani kama kuna mtu ambaye unafaa kumwambia maono yako, ni wewe uangalie huyu ni nani ninayemwambia maono. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi huwa namshukuru Mungu kwa sababu haachi watu wake kupotea. Lazima akuonye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi tunaelewana? Kwa hivyo unakuta yule walipoona maono wakaona ya kwamba mfalme amezaliwa, wakaenda kwa Herodi sababu ndiye ndio mkubwa, yeye anaweza kuwa anajua, lakini wakajua mwenye alikuwa hapo alikuwa hajui. Sasa hata yeye akapewa habari ya kutafuta. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana kuna vitu vingi ambavyo vinatendeka na sisi hatujui, kwa sababu hatuko makini katika kiroho chetu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu Herodi Anatafuta mtoto, si ati amsujudie, auwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe ambaye unataka kupanda kiroho, je, utasaidikaje ili uendelee kupanda kiroho? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusome, kuna jambo hapa, turuke sasa. Angalia mstari wa 12. Nao wakiisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herodi, wakaenda zao kwao kwa njia nyingine. Na hao walipokwisha kwenda zao, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto, akasema, ondoka, mchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri, ukae huko hata nikuambie, kwa maana Herodi anataka kumtafuta mtoto amwangamize. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana mimi nikiombea mtu namwambia, kwa vile nimeomba leo, kuwa makini katika ndoto zako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza kuta wewe si nabii, lakini kuna njia pekee ya Mungu kuongea, lazima kuwe na ndoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua mimi nikifanya huduma huwa napenda angalau tuwe wawili watatu, vitu zingine wajionee na vitu zingine wajisikie na masikio yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa unaona yule dada ambaye nilipigiwa simu saa 5 usiku niende nimwombee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nikamwambia kuanzia leo chunguza ndoto zako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na alipoanza kuchunguza ndoto zake, kukawa sasa anaona vitu vyenye vinatokea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu hiyo njia pekee ambayo wewe si nabii unaweza itumia katika kuongea na nani? Na Mungu. Na Mungu anaweza akatumia katika kuongea na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio unakuta hata yeye alipoamini, baada ya hapo mtoto akagonjeka, yeye mwenyewe akaombea mtoto wake akapona. Bwana Yesu asifiwe. Si alisema hivyo eh? Wale tulikuwa pale. Huo ndio maana napenda kutembea. Sitaki nije hapa nikupe story ambayo hata wewe huna uhakika na chenye nakwambia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hata yeye baada ya maombi, naye mtoto wake alipogonjeka, naye akachukua jukumu akamwombea mtoto, mtoto akapona.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ingawa mume ndiye anaswalisha msinagogi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema jamani, mimi nimejifunza hii dini kutoka nikiwa mtoto, kubadilisha itakuwa ngumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini mimi namwambia, mimi sikulazimisha ati ubadilishe. Wewe endelea kujifunza. Unajua kitu Mungu akikupeleka mahali, anakupeleka na kitu ambacho utaongea nacho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unauliza swali moja, yanakuja majibu 30. Inabidi unayashikilia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si tunaelewana? Sasa mke ameokoka, mume amesilimu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini sasa zile vitu yule bwana amejionea, hata kama hajasema, kuna kitu amejiwekea kwa akili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana mlisikia nikimuuliza vile mtoto aligonjeka, mke wako akimwombea, ni mimi nilimwambia muombee? We ulishuhudia mtoto alikuwa mgonjwa? Nilijua mtoto alikuwa mgonjwa, mimi ni mtoto wangu, najua alikuwa mgonjwa. Sasa alipoomba, aliomba kwa jina gani? Kwa jina la Yesu, na akapona. Sasa unaonaje?
Hapo inagonga mwamba. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana unakuta hao walipoenda walikuwa hawajui chochote, wao walikuwa wanasema tu habari, wanasema habari. Ndio Mungu akawatokea katika ndoto, wakamwambia, yani wakaambiwa msirudi kwa Herodi. Walionya kwa ndoto na wakatii. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukionywa kwa ndoto, mbona hutaki kutii? Bwana Yesu asifiwe. Walionywa kwa ndoto kwamba usimsirudi kwa Herodi. Na baada ya hao kuondoka, sababu walijua kabisa vile mtoto amezaliwa hapa, Herodi atajua habari yako wapi. Sababu wale waandishi waliyesema Bethlehemu, watakuja Bethlehemu kutafuta mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Ndio Yusufu akaambiwa, Yusufu, mchukue mwanao ukimbilie Misri, sababu Herodi anatafuta kumuua mtoto. Yusufu akatii. Mungu hakuongea, aliongea kupitia kwa ndoto. Na ndio maana mimi nikikuombea, ndio maana huwa nakwambia zingatia katika ndoto zako. Tunataka kujua wewe uko upande gani. Ndio uwe nabii lazima ianzie kwa ndoto, ndio sasa uanze kuona vitu ukiona. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hawa walionywa katika ndoto hawakurudia Herodi, sababu Herodi alikuwa amewaambia mkishaona mtoto mje mniite. Hawakurudi kwa Herodi. Herodi alipowangojea akawakosa, akaita waandishi na wanahabari na wale makuhani waseme mtoto amezaliwa wapi. Wakasema imeandikwa Bethlehemu ya Uyahudi. Ndio akaanza kutafuta mtoto. Kabla hajamfikia, Mungu akajitokeza akasema, sikiza, ondoka hapa, enda mahali fulani. Sasa unaweza kuwa unaonyeshwa maono, lakini yale maono unaonyeshwa saa zingine yanapotea, saa zingine unayakumbuka na unayaona hayana maana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe, huyu mtoto ni kwa ajili ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtoto ni kwa ajili ya nani? Ya Mungu. Na unakuta ya kwamba inasemekana kwamba Herode anataka kumuua. Sasa Herode na Mungu nani mkubwa? Si mwingine atasema mimi nakaa hapa hapa, huyu aniambii kitu. Mungu amekwambia ondoka, kuna sababu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekwambia ondoka, kuna nini? Kuna sababu. Na ndio maana huwa nawaambia hivi, mimi sitaki kuhubiri injili nikiwawekea mipaka katika ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, nikihubiri nikiwawekea mipaka katika ulimwengu wa kiroho, hamtakuwa kiroho. Na ndio maana mimi huwa nasema hivi, hata ukiona nitakufa kesho, njoo uniambie, kuna vile nitalia na Mungu wangu. Hata ukiota mambwa inanikimbiza, njoo uniambie, mtumishi, tumeona mbwa zinakukimbiza. Sasa mimi nitaanza kuwa makini. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaelewana. Lakini kuna vitu vinafanyika, halafu unakuta sisi wote, unakuta kitu kimefanyika katika ndoto, halafu wewe umenyamazia. Kumbe hiyo kitu ni ya maana, inahitaji watu waombe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa utakuta kuna mambo mengi yanatendeka kwa sababu Mungu ameshatuonya, lakini hatujatilia maanani. Lakini tukitilia maanani, shida hazitakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaona hapo walionywa katika ndoto. Yusufu naye akaambiwa toka hapa katika nini? Katika ndoto. Kimbilia Misri. Bwana Yesu asifiwe. Na siku ile wewe utakumbuka ujue ya kwamba ndoto ni za muhimu kwako. Mungu ataongea na wewe direct. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ama hamtaki Mungu awaongeleshe?
Tunataka.
Unajua kuna vitu mimi nasikia ni vizuri.
Mimi nilipoingia katika ile nyumba, nilipoingia mara ya kwanza, unajua nilienda tu hata sijui naenda wapi. Nimepigiwa tu simu saa 5 usiku. Na mimi mtu akipiga simu, kitu cha kwanza naambia Mungu, Mungu ulikuwa umejua nitapigiwa simu. Mimi sijui mahali naenda, lakini wewe unajua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi sijui mahali naenda, lakini wewe unajua. Kwa hiyo naomba uniongoze na usaidie mtu wako. Na utasikia nikisema mwanao nimemkabidhi mikononi mwako, sababu wewe ni mwana wa nani? Wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuliporudi mara ya pili, nikashuhudia kwamba hii nyumba ni ya watumishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana nikaanza kuuliza, yani unauliza swali uone vile atajibu, nitakwambia kwamba huyu ni mtumishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Halo. Ndio kakuta naye akaonyeshwa kwamba yeye ameponya, ameombea mtoto amepona, mtumishi wake ameona wivu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi tunaelewana? Sababu najua amefanya jambo kubwa kuliko lile yeye anaweza fanya. Bwana Yesu asifiwe. Si mimi nataka watu kama hao. Nikipata fulani ako na kipawa cha uponyaji, fulani ako na kipawa cha uponyaji, najua sasa tukienda huduma tumekamilika. Haja gani kuonee wivu na si mimi nimekupa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna mtumishi anapeana kipawa kwa mtu. Mungu ndiye anapeana, alafu mtumishi chenye anafanya ni labda ni kutoa tu kwa kifuniko kitumike. Yaani upate ufahamu wa kutumika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi tunaelewana? Sasa kuna jambo ambalo wewe unafaa kukaa nalo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika maombi, naomba unisikilize kwa makini. Katika maombi unaweza kuwa ujui utaombaje. Tunaweza fika katika huduma nikwambie omba, uanze kushindwa sasa nitaombaje? Na unajua kutakuwa na kamkutano kadogo, wewe ndio utakuwa na kamkutano. Usione ukishaambia mtu omba, uone amenyamaza, ufikirie amenyamaza, ako na kamkutano kake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaweza fika pale nikwambie dada omba. Ukinyamaza sana najua huyu mtu mkutano wake haujaisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Labda mkutano nashindwa nitaanzaje? Bwana Yesu asifiwe. Unajua maombi lazima uzingatie mwanzo na mwisho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi tunaelewana? Unajua hata Yesu wanafunzi wake walimwambia tunaomba utufundishe kuomba, sababu walikuwa hawajiamini katika maombi yao. Na mimi nimeona kwamba kupitia kwa hii nami nikufundisha kufanya nini? Kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Maombi, zingatia mwanzo na mwisho. Hapa katikati unaweza kusema chochote chenye utasema kulingana na ufahamu wako. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana mimi huwa nawaambia kitu cha kwanza, tambua Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza anza kwamba Mungu wangu uliyeziumba mbingu na nchi. Angalia tuko hapo 1 2 3. Sasa unajua ukishasema Mungu wangu uliyeziumba mbingu na nchi, kio kitu tayari Mungu anajua ni yeye peke yake aliyeumba. Hapo ni mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Na hata ukifika katikati useme Mungu wa Isaka, Ibrahimu na Yakobo si vibaya. Mungu wa Meshaki, Shadraka na Abednego si vibaya. Lakini tayari umeshasema Mungu wangu uliyeniumba. Angalia tumekanyaga katika hii nyumba. Yaani ni kama unaongea na Mungu kwa kile ambacho kinafanyika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi tunaelewana? Yaani unaongea na Mungu. Sababu huwezi, kama unaingia ofisini, huwezi ingia tu ofisini useme Nataka kalamu. Halo? Sio unaingia unasema, boss, nimekuja, ninahitaji kalamu. Mpaka umtambue Mungu. Sikishasema Mungu wangu uliyeniumba, angalia tumekanyaga ndani ya hii nyumba. Mungu wangu uliyeniumba, angalia tuko hapa. Mungu wangu uliyeniumba, angalia niko hapa. Mungu wangu uliyeniumba, angalia ninakuja mbele zako. Mungu wangu uliyeniumba, angalia. Unajua ukishaanza hivyo kunakuwa na uzito fulani kwamba umetambua Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza sema katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ama ukisema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, yote ni sawa. Yaani lile ulimi wako itakuwa rahisi kutamka. Bwana Yesu asifiwe. Si tunaelewana? Ili unajua kuna mahali ulimi inaweza zoea kutamka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Saa zingine ulimi wako unaweza angalia kutamka katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sasa ulimi wako unauzoesha. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaelewana? Sasa ukishaanza hivyo tayari umeshamkaribisha nani? Mungu katika maombi yako. Eleza chenye utaeleza. Ukishaeleza mahali pa mwisho lazima tena uzingatie. Bwana Yesu asifiwe. Mahali pa kumalizia lazima uzingatie, nimeomba hayo yote katika jina la Yesu Kristo, amen. Bwana Yesu asifiwe. Nimeomba hayo yote katika jina la Yesu Kristo, amen. Bwana Yesu asifiwe. Ama na ni katika jina la Yesu Kristo na nimeomba na nimeamini. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unajua ukiomba na uambie Mungu umeamini, inakuwa ni vizuri, hata Mungu atajua umeamini, umeamini chenye umeomba. Na ndio maana unakuta tunasema lile sijaomba, ninaomba uniombee. Lile sijataja, ninaomba ukalitaje. Na nimeomba hayo machache katika jina takatifu la Yesu Kristo, amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi tunaelewana? Yaani nataka uwe makini katika matamshi yako, na ukiomba jua ya kwamba ni Mungu unamuongelesha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ukiwa katika Mungu, unajua hata Biblia haijatuambia hapa Yusufu alikuwa ameomba. Halo? Lakini hao wenye kuona mtoto tunaweza jua walileta manemane wakaombea mtoto. Si ndivyo? Lakini Yusufu alikuwa labda hajaomba. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu alikuwa labda hajaomba, lakini Mungu alimtokea ili kuokoa nani? Mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaweza kuwa wewe unaombea vitu zako, lakini Mungu atakuletea maono kuokoa jambo fulani, kwa sababu utakuwa umefanya nini? Umeamini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu tu nisome hapa, naona nasukuma nisome mahali. Mathayo 6. Nataka nikupe vidokezo ambao utakaa nazo. Msomi karibu hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nikupe vidokezo ambayo utasimama nazo katika maombi na uzingatie. Na ukizingatia hizo vidokezo vitakusaidia. Mathayo 6 kuanzia mstari wa 9. Sasa ukishasoma hizo vidokezo vitakusaidia katika kuomba kwako. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuende polepole.
Inasema, basi nyinyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni,
Ehe. Basi nyinyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe.
jina lako litukuzwe.
Simamia hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Unaona, hii ni vidokezo Yesu alitupa. Bwana Yesu asifiwe. Hivi ni vidokezo Yesu alitupa. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Ukishafika jina lako litukuzwe, ni wewe ukusanye zile vitu vizuri ambazo umezishuhudia wewe, wacha ya watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Sababu useme ni kwa nini wewe unasema jina litukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaelewana? Unatafuta zile vitu wewe Mungu amekufanyia. Mungu, nilikuwa sina hii, nilikuwa sina hii, nilikuwa sina hii, jina lako litukuzwe. Nilikuwa sina hii, nilikuwa sina hii, jina lako litukuzwe. Mtoto wangu alikuwa hivi, mume wangu alikuwa hivi, jina lako litukuzwe. Kazi yangu ilikuwa hivi, kazi yangu ilikuwa hivi, jina lako litukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mimi nikiona mtu anaomba dakika 2 anamaliza, huwa najiuliza swali, ameomba haraka aje? Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha kwanza lazima utambue utukufu wa Mungu. Useme jina lake litukuzwe kwa jambo lipi lenye wewe umetendewa, lenye wewe umeshuhudia. Bwana Yesu asifiwe. Hapo hata shetani akiwa mahali anajua unasema ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Sababu niliwaambia kama kuwa hai hata wachawi wako ha. Sasa itakana wewe ufanye kile Mungu amefanya. Ni wewe ung'ang'ane nacho, sema Mungu umenisaidia hii, umenisaidia hii, umenisaidia hii, umenisaidia hii. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuende hiyo mstari mwingine.
Ufalme wako uje,
Ufalme wako uje.
mapenzi yako yatimizwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona hapa mtu akikwambia leta ufalme. Unajua ufalme ukishuka mahali lazima kuna kitu cha kushambulia. Bwana Yesu asifiwe. Sababu hapa Eldoro sasa ufalme hauko ama vipi? Tukisema ufalme uje hapa, hata chifu akisikia president yako Eldoro hata kama ako shambani lazima atatoka shambani. Bwana Yesu asifiwe. Na hata akitoka shambani anaweza fika nyumbani akose kuoga. Sababu akioga hata anajui kama simu inaweza pigwa wakati wowote, kama kweli rais yako Eldoro na mimi ni chifu wa Eldoro, halafu niko shambani, hata kama ninanyweshwa lazima hata kuoga hataoga, atakuja kuoga baadaye, kwa sababu ule ufalme umeshashuka. Na ndio maana tunasema katika sala, ufalme wa Mungu uje. Ufalme wa Mungu ukija, lazima kuna vitu vitatayarika katika mazingira. Bwana Yesu asifiwe. Sababu rais akikanyaga tu Eldoro bila taarifa, aonekana ako Eldoro, chifu akiwa shambani atatoka mbio, atatoka mbio. Lakini sisi hatuna shida na rais, yeye akuja afanye anafanya. Si kwani wewe utakuwa na shida? Si tunaelewana? Na kwa vile chifu anatumikia serikali, tunaelewana? Kwa hivyo serikali ikikanyaga Eldoro, lazima chifu awe mtu wa kwanza kukaa katika huo mkutano. Na kwa vile wewe umemwamini Mungu, vile umeitisha ufalme wa Mungu uje, lazima wewe uwe wa kwanza kukaa katika huo mkutano. Bwana Yesu asifiwe. Mapepo wakikuangalia wanasema ayayayayay, kumbe hata huyu ako hapa. Kumbe huyu ako hapa. Sababu unapokanyaga mahali ufalme wa Mungu unaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ufalme umeshakuja. Nani atamuibia rais simu? Nani atamuibia rais simu? Usikie rais atangaze, jamani nimeibiwa simu. Nani?
Kwanza ukimuona rais na ile gwarida ako nayo, kwanza unaingia uoga. Na mimi nataka na wewe umwamini Mungu mahali utakanyaga mapepo yawe na uoga. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ufalme umefanya nini? Umekuja. Kwa hiyo ni mapenzi ya Mungu yatafanya nini? Lakini wengi tunaomba mapenzi yetu yatendeke. Si ndivyo? Si kila saa tunaomba mapenzi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Halafu kuna shida unakuta, mimi niliwaambia kuna vitu. Bwana Yesu asifiwe. Niwaulize swali. Mtoto ameenda shuleni, amebuliwa na wenzake. Unajua saa ile anabuliwa, wewe hauko. Si ni kweli? Akishabuliwa, akishakuja nyumbani anakuambia, oh mama, shuleni nimebuliwa na wenzangu, sijui nini, wakafanya wakafanya. Wewe unatoka nyumbani na hasira, unaenda shuleni, unagombeza mwalimu au unagombeza wenye watoto? Bwana Yesu asifiwe. Utafika shuleni na hasira zako, utaongea vile wataongea, alafu wale watoto waitwe wapewe punishment. Wakishapewa punishment, bado unaacha mtoto wako shuleni. Bwana Yesu asifiwe. Na hawa kwa vile wamepewa punishment, watakuwa na hasira sasa ya kumuumiza mtoto wako zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakuna kitu umefanya. Na watumishi wengi tunafanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anakuja amevamiwa na mapepo, unasema toka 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 toka, choma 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 choma, yanatoroka. Yanaenda na mngojea nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ameombewa kanisani akaona yeye sasa niko sawa. Niko sawa. Akienda nyumbani siku ya kwanza, siku ya pili yamerudi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huyu mtoto ukimwambia wale ambao wanakubulisha huko shuleni, hata wewe ni kama wao. Sasa wewe pambana na hali yako. Sasa akikaa pale atakuwa anapambana na hali yake. Bwana Yesu asifiwe. Na akifika mahali awe na nguvu ya kuwashinda, hawatambuli tena. Bwana Yesu asifiwe. Lazima awe na hekima ya kujisimamia. Na ndio maana mimi nakufungua uwe na hekima ya kujisimamia. Kwa hiyo hata ukisafiri ujue niko na Mungu wangu hapa. Si ati Mungu umemwacha Eldoro. Bwana Yesu asifiwe. Hujaacha Mungu Eldoro. Nataka ujue uko na Mungu wako mahali ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu soma huo mstari mwingine, tunaenda polepole. Tumesema ufalme wako uje, mapenzi yako yatendeke
Hapa duniani kama huko mbinguni.
hapa duniani kama huko mbinguni. Wewe umewahi ona kitu kimetendeka cha mbinguni hapa? Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna unaambiwa mapenzi yako yatendeke hapa duniani kama huko mbinguni. Nani alienda mbinguni akarudi? Bwana Yesu asifiwe. Na mwenye ataenda arudi aniambie nimsindikize. Mimi sitakaa huko, nijionee tu kwanza alafu nije nitangaze hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wale wako na neema ya kuenda na kurudi, kuna vitu wanavijua. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unakuta mapenzi yako yatendeke hapa duniani kama huko mbinguni. Sasa mbinguni hakuna magonjwa. Mimi ni mgonjwa. Halo? Mbinguni hakuna magonjwa. Kama mapenzi ya Mungu itatendeka duniani kama mbinguni, natakana nikiwa mgonjwa nipone hapo kwa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaelewana?
Na ndio maana baada ya kuomba ombi la kumgusa Mungu, lazima Mungu atakuletea ndoto ya kukuonyesha the way forward. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akishakuonyesha unasema asante, nimeshukuru. Hebu soma hiyo ingine.
Utupe leo riziki yetu.
Utupe leo riziki yetu.
Utusamee deni zetu.
Ngoja kwanza, utupe riziki. Riziki ni nini? Riziki ni nini? Ni chakula. Bwana Yesu asifiwe. Utupe leo riziki ni chakula, mavazi, school fees. Sababu unajua hizo zote ni zako unataka. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ni zako unazitaka. Lazima watoto wasome, lazima wakule, lazima wavae. Hizo zote ni riziki yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukifika utupe leo riziki yetu, lazima wewe ujue unataka nini na njia gani unapitia ili uende upate ile riziki. Bwana Yesu asifiwe. Soma hapo.
Utusamee deni zetu
Utusamee deni zetu. Utusamee deni la Mungu ni gani uko nayo? Bwana Yesu asifiwe. Deni za Mungu. Hapo sijasikia makosa. Amesema deni.
Deni, kukosa ibada, kukosa ushirika, masaa, hizo ndo deni.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa deni ya Mungu ni wewe ujichunguze, ni kazi gani ambayo unaweza fanya mbele za Mungu na haufanyi. Bwana Yesu asifiwe. Ni kazi gani unaweza fanya Mungu atukuzwe na haufanyi? Hiyo ni deni. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaelewana? Ile kazi unaweza fanya mbele za Mungu na Mungu atukuzwe na wewe haufanyi hiyo kazi, hiyo tayari ni deni. Kwa hiyo utaendelea kusamehewa ama utalipa? Bwana Yesu asifiwe. Endelea.
kama sisi nasi tuwasameavyo wadeni wetu.
Umesamehewa deni wangapi? Bwana Yesu asifiwe. Sasa unakuta kuna vitu ambavyo vinafanyika lazima sisi tufanye ili Mungu aone sisi tumefanya na yeye atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana mimi sikwambii vunja watu, sikwambii choma wachawi, sikwambii sio teketeza wachawi, nakwambia shughulika na maisha yako. Wachawi wacha waendelee, lakini wewe ushughulike na maisha yako. Ukishawasha moto ndani yako hawatakugusa. Bwana Yesu asifiwe. Ukishawasha tu moto hawatakugusa. Tuendelee.
Usitutie majaribuni,
Usitutie majaribuni,
lakini utuokoe na yule mwovu.
lakini utuokoe na yule mwovu. Unajua kuna majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna majaribu ambayo kuna yale Mungu anaweza kukutia katika majaribu na kuna yale ambayo yataletwa na yule mwovu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni wewe ukiomba, ukishaona jambo liovu, ni wewe sasa uombe Mungu akuokoe. Bwana Yesu asifiwe. Yale maovu yote ambayo unaona hayapendezi macho yako, hayapendezi kwa maisha yako, hayapendezi kwa watoto wako, hayapendezi katika riziki zako, hayapendezi kwa biashara yako, hayapendezi kwa nyumba yako, unamwambia naomba uniokoe. Bwana Yesu asifiwe. Hapa sijaona hapo mchawi ametajwa ama vipi? Bwana Yesu asifiwe. Hebu endelea hapo.
Kwa kuwa ufalme ni wako
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
na nguvu na utukufu hata milele. Amina.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona huyu amemalizaje?
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Amina.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu hata milele. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukishajua kumjikabidhi mbele za Mungu, chochote utakachokiomba lazima Mungu atashuka na kuongea. Bwana Yesu asifiwe. Sijui naeleweka? Sababu hapa kuna mambo mengi. Mungu anatuonya katika ndoto, sisi tunaona ni ndoto tu. Sisi huwa tunaona ni ndoto tu. Hata uzingatie useme, hapana, kuna shida gani hapa? Bwana, hiyo ni ndoto. Ikifika asubuhi umesahau. Ukishapatwa na matatizo, kumbe Mungu alikuonya kitambo na wewe ukadharau. Bwana Yesu asifiwe. Simuona yule dada anaota vita, asubuhi vita inakuja. Mtu analeta dawa, ameshaona. Anasema enda toa dawa iko mahali fulani. Ule ni nabii. Bwana Yesu asifiwe. Na dawa inatolewa na watu wanaletwa shida, wanapigana pigana hapo. Niambia hawakupigana, kwa ndoto walipigana. Lakini yeye alipoonyeshwa kulingana vile aliomba, Mungu alimsaidia kwa kiwango hicho. Kwa hawakupigana mangumi, wakilipigana kwa maneno. Kwa maneno sasa ndio walipigana. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi huduma kama hiyo ndio naipenda. Usione mimi shida, ile shida niko nayo. Hakuna haja nikwambie utakufa na ukufe. Bwana Yesu asifiwe. Sababu unajua nikishakwambia utakufa, unajua hautaomba.
Utavunjika moyo.
Bwana Yesu asifiwe. Nikishakwambia fulani anakuroga, unajua hautaomba. Mawazo yako yote itaenda kwa fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo imani yako itakuwa imeshadaivatiwa na maono nimekuambia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikikwambia jamani, dada ama ndugu, ombea jambo hili na jambo hili na jambo hili, na uzingatie ndoto zako. Ukishaomba Mungu anakuletea ndoto, unaniambia nimeonyeshwa hivi. Ndio hivi nimeonyeshwa hivi, inaonekana kuna jambo, hata kama linaendelea. Mimi nakwambia hii jambo inaonekana kuna jambo kama hili linaendelea, hebu endelea kuomba. Sababu najua saa ile unaendelea, saa ile unaendelea kuwa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Sababu nimekuambia jambo kama ni kama liko, wewe endelea kuomba mpaka tupate picha kamili. Sasa ile unajikaza, unajua unajikaza, unataka kujua. Na katika kujikaza Mungu naye anakuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kija nikwambie, ule jirani yako anakuroga, hata suliona kuna siku alifanya hivi akafanya hivi, na ni kweli. Itabidi ni hame Eldoro, uende wapi? Unataka kuhama Eldoro uende Ugweno. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe ukishawasha moto, yule ambaye anakuroga, yule jirani yako atajua wewe umebadilika. Sababu atakuroga haitafanyika. Akija kukuroga na kukuta ukiwa macho, namuuliza unatakaje dada? Anashindwa, kwani huyu ameniona? Mkikutana naye mchana anaangalia chini, sababu mlionana katika ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikikwambia anakuroga, anakuroga, sasa wewe ndio utakimbia. Na Biblia inasema waoga hawatarithi nini?
Sasa wewe, mimi nakupa maono ya kukutia uoga, uogope waganga.
Niingie kwa ufalme wa
Ambia Mungu, huyu mganga ni wewe ulimbariki. Na sijui ni kwa nini ulimbariki na hicho kipawa. Naomba tu nisaidie asinione. Bwana Yesu asifiwe. Si tunaelewana? Sababu unajua kupitia kwa ndoto ndio utaona mambo mengine yakifunguka. Kupitia kwa ndoto ndio utaona maisha yako. Kupitia kwa ndoto ndio utaona maombi yako yanaenda vipi. Bwana Yesu asifiwe. Vile hawa walionya kwa ndoto, hawakuonya kwa unabii. Walionya kupitia kwa nini? Kwa ndoto. Na akaambiwa toka uende Misri. Na akatoka akaenda Misri, akakaa mpaka Herodi akafa. Baada ya Herodi kufa akarudi. Bwana Yesu asifiwe. Sababu baada ya kuondoka, watoto waliozaliwa pamoja na Yesu, hiyo generation yote iliuawa. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaelewana? Na hiyo ndio ilipunguza wanaume duniani. Bwana Yesu, tunaambia wanawake ni wengi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio ilipunguza wanaume duniani. Sababu ilisemekana mahali popote mtoto wa kiume yuko. Yesu alizaliwa siku gani? Tarehe hii. Sasa huo mwezi watoto wote walizaliwa huo mwezi wa kiume. Na hata sasa saa hii tunaishi, kuna nchi ukienda wewe mwanaume ukikanyaga tu kwa hiyo nchi unang'ang'aniwa na wanawake karibu 30. Hamjui hilo? Kuna nchi hakuachwa hata mo.
Mmoja. Yaani hata mwanaume hata mmoja.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukikanyaga pale mwanaume mmoja tu, wote wanakung'ang'ania. Kila mtu anataka wewe uwe wa kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hii vitu ambavyo vinatendeka mjue ya kwamba vilikuwa kabla hatujazaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ukishaanza kuambia maono wanataka waue maono yako. Bwana Yesu asifiwe. Na makosa kama hiyo niliambia Mungu anisaidie. Makosa kama hayo sitaki. Ukitaka kupanda kuniliko sawa, cha muhimu dumisha heshima. Bwana Yesu asifiwe. Hata utoe pepo wenye mimi siwezi toa, mimi sitakuonea wivu, nitafurahia tukifanya huduma na wewe. Sababu kila mahali si lazima mimi niombe, nitajua kuna mtu hapa atanisaidia hata kutoa pepo. Nikisafiri kwenda Voi, najua kuna mtu kanisani nimemwacha, pepo akija atatoa. Si ati sasa nikuonee wivu. Kwani mimi nitaishi Eldoro? Nitaishi Eldoro miaka yote? Sijui Mungu amenipangia nini hapo mbele. Bwana Yesu asifiwe. Labda amenipangia tukishajenga kanisa la Eldoro anitume mahali pengine. Si ati sasa mimi ndio nilikuwa mwanzilishi wa Eldoro, sasa nimejenga naenda kwingine. Yule Mungu ataacha hapa, anajua anaweza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama mimi ni scavenger, lami ikishatengenezeka scavenger anakanyaga kwa lami. Si anabebwa kwa gari, hawezi kuja. Anabebwa aenda awekwe mahali ataenda kulima, sababu hiyo lami ataharibu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama mimi ni scavenger Eldoro, itafika wakati kazi ya scavenger itaisha. Itafika mahali sasa labda Mungu abadilishe mafundisho yangu ama anitume mahali barabara haijatengenezwa. Bwana Yesu asifiwe. Twende tulime, hata kama ni huko kwa Wadigo tutaenda. Bwana Yesu asifiwe.
Hapo nitakana Mungu awe amenisaidia anipe gari ya bullet proof. Sababu unaweza ukaongea wakakupiga risasi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anipe gari ya bullet proof. Yaani speaker ziko juu na wewe ukiona kumezoka sana unaingia ndani ya gari unahubiri ukikimbia. Bwana Yesu asifiwe. Sababu najua kuna watu hawataki kusikia Mungu, wanajua wao wako na Mungu lakini hawana nani? Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Simsikia mwenzenu alikuwa sali, mliona alama ile aling'atwa ile siku nilipigiwa simu. Nyama kabisa ilitoka. Nyama ilifanya ama hamkuona?
Niliona.
Ndio maana nataka tukitembea na nyinyi mambo mengine mjionee. Sasa mimi nikija kuambia itakuwa labda ni story na wapo, lakini ukijionea kuna kitu itajengeka kwako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi nimeshuhudia Mungu akitenda mambo makubwa Eldoro, na mengi anafanya nikiwa peke yangu. Bwana Yesu asifiwe. Mengi anafanya nikiwa peke yangu. Sasa natamani tuwe wawili watatu, nikiona nisione peke yangu, mwingine awe hapo naye ajionee. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni wewe, je, utazingatia ndoto zako ama utaomba tu bora mradi?
Tazingatia.
Kama hao walionywa kwa ndoto. Hao ukiona unaota ndoto zinapotea, una shida. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maroho na kufuatilizia ambao haitaki ufunguke. Sasa wanajua ukishagundua ndoto utafunguka. Sasa wanakufuatilizia usigundue ndoto zako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio uone kama Herode. Herode wao waliambiwa wasirudi kwa Herode, waende kwa njia nyingine, sababu walikuwa wanataka kuua mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Na huyo mtoto mwenye tuliombea ile siku, ule mtumishi wake anaweza akamuua. Bwana Yesu asifiwe. Yaani anaweza ua kile kipawa, sababu anaona wivu.
Na kuna pointi aliongea akasema, kuna pointi hapo aliongea akasema, akamwambia Mungu nionyeshe yule amelete dawa.
Eh? Eh. Eh. Eh.
Alafu asubuhi yake akaja physically akamuona. Vile alimuona kwa maono, akamuona physically.
Yeah. Yeah.
Mungu akamthibitishia huyu ndo alilete dawa na akaja.
Bwana Yesu asifiwe. Muona vile Mungu anatenda. Na hivyo ndio tunataka kanisa la Super Power Eldoro liwe. Tunahitaji watu kama hao 20. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo sasa unajua kanisa litakuwa limelindwa. Unachukua mmoja unamwambia wewe pale mlangoni. Wewe ukiomba usiombee kokote, ombea tu hapo mlangoni. Huyu mwingine hii dirisha, huyo mwingine hiyo dirisha, huyu mwingine hii dirisha, huyu mwingine hii dirisha. Na tukikutana hapa utuambie ni nini umeona. Na hao wengine kwa hii compound, mwingine kwa gate, nini nini unapanga. Naambia hapa kila mahali kuna mtu ambaye anaangalia. Yaani mtu ako nyumbani lakini anakupigia simu, mtumishi, enda hapo kanisani, kuna kitu mahali fulani fulani. Ukija unakuta mchawi ndiye ako hapo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unajua kila mtu akishazingatia, halafu Mungu atupe pesa. Kuna pesa nahitaji, Mungu akinipa, najua Eldoro itajua kuna Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akiwa kwa kiti chake cha enzi, ninaongea nikiwa hapo kwa madhabahu. Hiyo pesa akinipa, Eldoro itajua kuna Mungu.
Kuna Mungu
Na si Eldoro peke yake, Taveta nzima na Kenya nzima.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani mimi kupatikana itakuwa ni hewa. Nikija hapa ninawapanga Jumapili fulani utahubiri, fulani utaabudisha, fulani utafanya, fulani utafanya. Mimi huyo. Bwana Yesu asifiwe. Nikiamua leo tunaenda Mombasa, tunaenda Mombasa. Na sitaki kwamba kusumbua watu, beba spika, beba spika, spika ziko hapo hapo kwa gari. Na nikiweka spika hapa Eldoro C, Eldoro nzima lazima ijue kuna injili. Kwa hiyo nikienda Mombasa hata kama kuna magari mengi, lakini sauti kila mtu atasikia. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu tu aniambie hiyo milioni shika. Hizo milioni
Shika.
nisione ndio hizi zimeingia kwa akaunti yangu. Kitu cha kwanza ni kuangalia wewe uko tayari kutumika, niko tayari. Tunafanya hivi. Wewe uko tayari kutumika, niko tayari. Tunafanya hivi. Wewe uko tayari kutumika, sitaki niende na mtu hataki kutumika. Bwana Yesu asifiwe. Lazima niende na mtu ambaye anataka kutumika, yule ambaye atajua mimi niko hapa kwa ajili ya Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna huduma nyingi Mungu amenifungua niende nitoe nifanye, lakini unakuta mfuko imetoboka. Bwana Yesu asifiwe. Huduma ni nyingi, si ya hapa kanisani. Hapa kanisani nitaachia watoto ambao nitakuwa nimelea. Niwaambie siku nitakuwa labda nahubiri, nikishalea kama miezi mitatu hivi, huyu ahubiri nisikie, huyu mwingine ahubiri nisikie, huyu mwingine ahubiri nisikie, huyu mwingine ahubiri nisikie. Ni kuwapanga tu, siku fulani wewe utahubiri, siku fulani wewe utahubiri, siku fulani wewe utahubiri, siku fulani nitakuwa nimerudi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu atakuwa ameshasimamisha huduma. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akiniwekea hapa, hai, huduma inaanza mara moja. Mwezi wa kwanza itakuwa ni wa kujipanga. Kanisa linawekwa lizuri hapo, ambayo mkiwa na kesha hapa Eldoro nzima inajua kuna kesha. Sababu zile vyombo vitakuwa hapo si vyombo vya mchezo. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa kule kwako unaweza kaa tu ujue hiyo ni super power hiyo. Kule kule kule. Bwana Yesu asifiwe. Ninangojea tu kama Mungu atanipa hiyo neema. Wale ambao wanataka kutumika hapa watatumika. Na hiyo neema ikishashuka, watu wengine watakuja kwa ajili ya hiyo neema, sababu kila wataona si cha kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana? Kile wataona si cha kawaida. Kwa mitandao kile wataona si cha kawaida. Kiroho chao kile wataona si cha kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kipawa kinapozaliwa ndani yako, lazima uwe makini katika maono. Ukishaona jambo likifanyika, sasa zingatia hapo, uwe makini katika maono yako. Utaona jambo kubwa ambalo litakusaidia maisha ya baadaye. Utaona mahali unafaa kupitia upate pesa. Utaona mahali unafaa kupitia upate baraka. Bwana Yesu asifiwe. Utaota tu labda unafanya biashara, utaota umepata kazi, utaota umefanya, yaani kuna kitu tutaona, na hiyo kitu utaona ukiifuatilizia baraka zako ziko hapo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio napenda sana. Shida zetu tumpatie nani? Mungu. Tukishapatia Mungu shida zetu, Mungu atatushughulikia. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaelewana? Tuombe vile vidokezo vya Yesu alitupa. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Unasimamia hapo. Kwa nini wewe unasema jina litukuzwe? Unavisema vyote.
Ukishasema vyote ndio unaruka step ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Usiombe tu vile unajua sisi tulikuwa tumefundishwa tu sala la Bwana, tulikuwa tunaimba, si kuomba, tunaimba Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Na unajua unaenda tu unaimba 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 unamaliza. Yeah. Sala la baraka, Baba yetu uliye mbinguni, nini nini nini. Sala la kutubu, Baba yetu uliye mbinguni. Sala la kufanya nini, Baba yetu uliye mbinguni. Mnaweza sema sala Baba yetu uliye mbinguni karibu mara 30 kwa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu alitupa vidokezo vya kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kama kipawa chako kimezaliwa, omba Mungu akupe maono ya kukikuza. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akikupa maono ya kukikuza, maisha yako hayatakuwa jinsi yalivyo, yataenda kiwango kingine. Sababu utakuwa tayari Mungu amekukuza. Hata ukisafiri, Mungu atakuwa tayari amekukuza. Hicho kipawa hakitapotea bure. Ni wewe uwe makini katika vile Mungu anakuonya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninaamini yule dada, kulingana na maono yangu, anatamani kuja. Ndio maana nilipiga simu nikakuuliza umewahi kutana na wao. Bwana Yesu asifiwe. Anatamani ni bila tu kumwambia tunashiriki wapi. Yeye aliona tu watu wamekuu. Na ile siku nyingine alisema ajui jina. Sababu mimi nilipofika nikamkuta chini, baada ya kuomba akaamuka akapata fahamu. Mimi huyo wa pikipiki nikatoroka. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana mlisikia akisema, walikisema hata waliniona tu hiyo siku na hata hawajui nilitoka wapi. Sasa hiyo tulirudi ndio siku ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Kama anatamani kuja hapa, kuna siku yake ya Mungu atamle. Labda mtakutana naye akwambia, sasa dada, kanisa iko wapi? Unamwambia kanisa liko mahali fulani. Tunahitaji watumishi kama hao. Eldoro iwake moto. Tunataka tukiwa kwa crusade tunaitana, tunaambiana, we kabla neno, we kuna kitu mtu ameona hapa, sema mimi sijaona, mimi nimeona hivi, mimi nimeona hivi, mimi nimeona hivi, mimi nimeona hivi. Kila mtu akishaona tunajua, oh, sasa hii tutaipiga hivi na hii tutaipiga hivi na hii tutaipiga hivi. Oh, kuna wachawi wanne wako hapa wanafanya hivi. Oh, tunaona sawa, haina shida. Kuna hivi. Unajua sasa ukishajua kuna kitu kinafanyika katika ulimwengu wa kiroho, inakuwa ni vizuri kushambulia. Bwana Yesu asifiwe. Ukishajua kuna kitu kinafanyika, unajua kuna mtu watoto wake hawaolewi, lakini yeye hana shida. Mtoto anaenda anazaa, mtoto anakuja analetea nyanya mtoto alee. Hajui hata hapa kuna shida, haoni kama kuna shida na wala atafuti kama kuna shida. Mwingine ameolewa na viboko kila saa, kila siku ni viboko, magombano kila saa, chakula iletwe kwa nyumba, yeye atafuti shida hiyo, yeye anaona mambo ni kawaida. Kwako wa superpower mambo si kawaida. Kama ni shida ni shida. Kama ni kuvumilia, unavumilia na kuomba Mungu akuonyeshe kwa nini. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuta wewe uko upande huu na yeye ako upande huu, na wewe hujajua uko wapi. Sasa uko pale, sasa ukishajua uko wapi utakuwa unanyamaza vitu zingine. Na kama wewe hujui wewe uko wapi na yeye ako wapi, mtakuwa mnarushiana midomo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wewe wa Super Power Eldoro lazima ujitambue wewe uko wapi. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana?
Ndio maana hapa tunaonywa kupitia kwa ndoto. Mkionywa kupitia kwa ndoto, zingatia. Niliwaambia mimi nimewahi pigana vita mara mbili. Vita za kimwili hizo ni rahisi, kila mtu anaweza pigana. Vita za kiroho ni mbaya sana, zingine zitakuchanganya. Bwana Yesu asifiwe. Zingine zitafanya nini? Zitakuchanganya. Sasa kuna yale mapepo yakijua ya kwamba mtumishi fulani anaweza akakutoa kwenye shida, yale mapepo yatakuletea yule mtumishi akiwa anafanya vitu ambavyo sivyo, ili akutenganishe imani yako na huyo mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaelewana? Kwa hivyo usiporudi kwa magoti uulize Mungu, hiki nimeona ni nini? Sasa utakuwa mtumishi mimi nilimuona amefanya. Mimi sasa utakuwa umeamini mia kwa mia amefanya. Sasa imani yako itakuwa inamsukuma mtumishi kufanya kile uliona. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaelewana? Sababu mimi mwenyewe nimewahi pitia vitu kama hizo. Nilipitia vita vikubwa sana, ikawa mpaka hizo vita zinataka kunitenganisha mimi na bishop. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndio tunafikia nimewahi waambia hapa. Niliota mtu amekuja ananivamia, lakini huyu mtu hakuongea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sura ilikuwa ya nani? Ya bishop. Nikarudi kaomba Mungu, nikasema zile vitu nimezishuhudia, bishop hawezi fanya vitu kama hizi. Nataka kujua huyu ni nani. Bahati nzuri Mungu akarudisha ile. Aliporudisha lile ombi niliomba, wewe ni nani? Alipokuja tena nikamuuliza, wewe ni nani? Ilibidi aongee. Alipoongea nikagundua hii sauti si ya bishop. Bwana Yesu asifiwe. Hapo hapo kwa ndoto nikajua hii sauti si ya bishop. Niuliza, wewe ni nani ambaye unatumia sura ya bishop? Ndio ile kibao kikaanguka, nikamuona mwenyewe mwenye anatumia sura ya nani? Sura ya bishop ikaanguka chini, nikaona kile ambacho niliona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima uwe makini katika maono. Kuna saa shetani mwenyewe anatumika ili kukutenganisha na mahali unapata msaada. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa anapojaribu kukutenganisha, ni wewe lazima uombe hapo Mungu akusaidie. Mungu akishakusaidia wewe mwenyewe utajua ni kweli. Nilikuwa nimeonyeshwa huyu lakini sio hivyo. Hii ni shetani anatumia anataka kunitenganisha. Na hiyo njia tena wachawi wanatumia. Wakitaka kukutenganisha na kanisa, wanakuroga na design nyingine. Wanakuroga na design ya ule mtu ambao unamwamini. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ota kwamba nimekuja nimekuchapa viboko nimekufukuza. Sasa ukikaa unashindwa, mtumishi anaweza nifukuza kanisani. Amenifukuza kwa nimemkosea nini? Sasa unajiangalia, kumbe ni mtu mahali ameona kwamba umeniamini sana. Sasa natumia sura yangu kukuchapa. Bwana Yesu asifiwe. Ili akuweke kando na mimi. Kwa hiyo lazima kila maono uwe makini. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikufukuze hapa, halafu na tunahitaji watu waje, itakuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao wameondoka tunajua wamerudi kwa mabwana zao, si ndivyo? Hiyo ni jambo la kufurahia, sababu kuna kitu Mungu ametenda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kufukuza ukae kule, labda uwe uendani na hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sababu tunataka kwanza wale Mungu atawachuja, wakishasimama hakuna kurudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu wetu atakuwa mwaminifu. Ukiwa tu makini katika ndoto, ukiwa makini katika maombi, ukiwa makini katika kazi ya Mungu, Mungu mwenyewe anashuka na kusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Vile nilisema wiki iliyopita, kila mtu aenda aulize ninaishi wapi. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hiyo kujua mahali unaishi ni vizuri, utajua kama umefungiwa ama uko wazi ama uko kwa barabara ama uko wapi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hizo vitu zote zinatusaidia kukua kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama umefungiwa leo hii, Mungu anaenda kukufungua. Mahali umefungiwa, mahali pa magonjwa, Mungu anaenda kukufungua, na akishakufungua utakuwa huru kweli kweli. Ni wewe uwe makini, usirudie makosa tena. Ukikosa kurudia makosa, Mungu atakuweka kiwango kingine cha juu. Na wewe mwenyewe utajua kweli Mungu ananipenda. Bwana Yesu asifiwe. Najua Bwana waweza, najua Bwana waweza, hata sasa unazo nguvu. Najua Bwana waweza, najua Bwana waweza, najua Bwana waweza,
Waweza, najua Bwana